Yo, niko sasa hivi na Miss Talent ambaye alikuwa mshindi wa Miss Talent. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Safi mzima Chipego.
Mzima.
Umependeza sana.
Shukran.
Hii style ulioivaa kwanza inaitwaje? Eh?
Ah, it's just a style.
Yeah.
Yeah.
Okay, hivi katika siku ya leo baada ya kidogo kuteleza na kuja kuibua kidedea kwenye umesi, umeweza kujifunza nini na kitu gani ambacho unajipanga katika mashindano mengine yanayofuata uweze kuibua kidedea?
Kwanza kabisa ni kwamba namshukuru Mungu hata kwa kufika stage hii ambayo nimeifika, lakini pia kwa kupata kunyakua taji la Miss Talent, kwa sababu pia nina kipaji cha kuimba na niko proud nacho. So haya mashindano ya Miss Morogoro yatanipa platform kubwa sana katika swala zima la kuimba, lakini pia kama mrembo naweza kwenda sehemu yoyote, yani yananipa confidence ya mimi kusimama sehemu yoyote kwamba I am a singer, I have a talent na sash, lakini pia nina tuzo, so ni memorable kwangu.
Yeah. Okay, umepewa mihela pale kidogo. Unaweza kunikatia hata buku 10 jamani? Eh?
Hapana.
Hata 10 tu jamani.
Hapana.
Asante sana Chipego. Huyo ni Chipego Morogoro 2021. Tupo na Miss ambaye alishinda Miss mwenye nidhamu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusta Benjamin.
Unatokea chuo gani kwanza?
Natokea chuo cha Ardhi Morogoro.
Okay, hivi unafeelaje baada ya wewe kushinda taji la Miss mwenye nidhamu?
Nitaendelea kupambania urembo wangu kwa sababu urembo ni heshima. Hivyo basi nitatumia hii njia kuendelea kupambania.
Neno moja kwa yule ambaye ameshinda kwa Miss Morogoro kwake.
Eh?
Neno moja unampa yule ambaye, mpe neno moja yule ambaye ameshinda Miss Morogoro katika siku ya leo.
Nampa hongera.
Na wewe sasa hajakuvunja moyo kuweza kutokushinda leo?
Hajanivunja moyo, kwani huu ni kama mwanzo kwangu. Hivyo basi nitakopi kwake vitu ambavyo ambavyo amefanya, nitakopi ili na mimi hiyo siku nichukue hilo taji.
Okay, asante sana.
Kwa jina naitwa Alexander Nikitas, ni mwandaji wa Miss Morogoro 2021.
Hivi maandalizi ya kabisa ya Miss Morogoro 2021, changamoto gani hasa ambayo ilikuwa imewakumba katika maandalizi yake kwanza?
Kwanza kabisa changamoto ni kubwa sana kwa sababu udhamini umekuwa mdogo sana hapa mkoani Morogoro. Shughuli zote hizi asilimia 90 nimefanya mwenyewe.
Okay, na kitu gani ambacho sasa tunaweza kusema kwamba kutokana na changamoto ambazo tunazo, lakini hichi ni mafanikio ambayo tumeweza kuyafanya kwenye mwaka huu wa 2021 kwenye Miss Morogoro?
Kwanza kabisa upande wa changamoto, tatizo limekuwa kwa sababu kuna mashindano ambayo yanafanyika hapa hapa mkoani Morogoro ambayo hayapo, hayajasajiliwa. Hayo yanawafanya wasichana washiriki katika mashindano hayo na kutopata zawadi zao. Kwa hiyo wanawakatisha tamaa kushiriki katika shindano la Miss Morogoro.
Hapo hapo katika kauli mbiu ya Miss Morogoro 2021 ni urembo ni heshima. Je, katika Miss Morogoro 2022, je, utakwenda kuibadilisha ile kauli mbiu ama tutaendelea nayo ile ile?
Hiyo ni kauli mbiu ya Miss Tanzania. Sisi kama waandaji wa mkoa wa Morogoro, kauli mbiu yetu ilikuwa ni kulinda mazingira. Ndio maana umeona maswali mengi ambayo washiriki waliyajibu yalitokana na mazingira. Alafu swala lingine ambalo tumeangalia, umeona warembo waliweza kuzungumzia swala la ugonjwa wa corona na wameweza kuhamasisha jamii ili waweze